Baada tu ya mchezo wa awali kuisha, ilibidi tukae chini tutafakari, vipi Yanga imetufunga bao 4, sababu ni ipi? Kumbe inabidi kila kitu kikitokea, kabla ya kuchukua hatua huwa mtu utafakari. Tulikaa chini tukatafakari, ikaonekana kama lazima tutizame jinsi gani tunaweza tukacheza na Yanga machi ya marudio ili tuweze kupata ushindi kama jinsi walivyopata ushindi machi ya awali. Tulikuwa na muda kiasi cha siku 5 katika maandalizi ya mazoezi yetu, na vijana tumeweza kuweka kwenye usawa, na mpaka hii dakika tunaongea vijana wako kwenye usawa. Na imani kama kesho baadhi ya watu watalia na kuna wengine watafurahi. Sana sana kwetu Burundi wanatusubiri kwa hamu kubwa ili waone matokeo ya kesho ili waweze kufurahi, na nina imani watafurahi kwa ajili ya Allah inshallah. Huwa mpira hautabiriki. Wewe jinsi unavyofikiria sio jinsi wengine wanavyofikiria. Wewe unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka. Naweza nikasema kama bahati nzuri aidha bahati mbaya, mchezo yote tunaichezea hapa, ndio maana naweza nikasema kama kuna kautata kidogo. Lakini japokuwa michezo yetu tunaichezea hapa, tutapambana na tutaweza kufika kwenye malengo yetu. Maana sisi hatukuja kuleta mchezo, hatukuja kuleta midhaa, tumekuja ni mkazi. Na kazi ndio inatuweka hapa na ndio inasababisha mpaka hii dakika tuko hapa. Katika mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90. Inshallah.